Nikukaribisha katika sehemu hii ya tatu ya simulizi ya kisa hichi ambacho tumekipatia jina cha Utasa na Usaliti. Sehemu hii ya tatu inaendelea simulizi ya kweli ya huyu kaka ambaye anatusimulia yale ambayo yamemsibu katika maisha. Tunaendelea hapa. Kwa sasa amefanikiwa kuliko hata mimi. Wakati wa maandalizi ya harusi yetu alichangia karibu robo ya bajeti ya harusi yetu, na alikuwa surprise, alitupa surprise zaidi kwa kutupatia zawadi ya nyumba nzuri sana ya kisasa. Kwa ufupi, huyo ndo rafiki yangu na ndugu yangu niliyempenda kuliko kitu chochote. Nilipenda kumuita siku zote mastermind. Mke wangu alijifungua salama. Nilimpa taarifa rafiki yangu, alifurahi sana sana. Alikuja tukaungana hospitali na zawadi nyingi nyingi. Nikawa nimepata mtoto wangu wa kwanza wa kiume ambaye mimi sio baba yake na sikutamani kumjua baba yake. Baada ya wiki chache kupita tangu mke wangu kujifungua, nilimweleza tufunge uzazi tusizae tena, nampendekeza kuwa na mtoto mmoja. Mke wangu alikataa na kusema yeye angependa awe na watoto watatu hadi wanne. Niliwaza nikasema, jamaa tena ataendelea na mahusiano na jamaa. Roho iliniuma, nikasema sawa mke wangu, haina shida, nikamkubalia. Ulikatika mwaka mwingine, mke wangu akashika tena ujauzito mwingine. Alinipa taarifa, nilifurahi sana. Tukaanza maandalizi ya kliniki. Manesi walitutania ya kwamba tumefanya dabodabo. Tulicheka, wakatushauri watoto wanaofuata wasifatane sana ili kuepusha kukosa lishe nzuri. Miezi ilienda, tukaenda kufanya ultrasound. Tulifurahi, watoto ni mapacha. Nikasema moyoni, huyu mbwa amepiga mapacha ise, mbona hana huruma? Nilifurahi, tukakumbatiana na mke wangu. Wakati wa kujifungua ulifika na kweli mke wangu alijifungua salama. Sasa familia iko na watoto watatu na miaka sasa imepita, watoto wananipenda na kunipenda na mimi nawapenda sana, japo mama yao anipendi sana. Sasa niliamua kuchukua maamuzi yangu ya kujihakikishia, je, ni kweli watoto ni wa kwangu, si wa kwangu? Nikaenda kufuatilia utaratibu wa DNA. Maelezo yao nikaona hapana, yataleta ugomvi na mke wangu. Nikatumia akili yangu mwenyewe, nikachukua kila nilichoambiwa, nikapeleka moja ya nchi jirani, na majibu yakatoka watoto wote si wa kwangu. Wala sikushtushwa, maana nalijua hali yangu. Nilirudi nyumbani nikiwa na furaha tu, lakini moyoni nikasema nitapeleleza hadi nijue ni nani baba wa watoto hawa. Miaka imepita sasa, mtoto wangu wa kwanza yupo form 3 na hawa mapacha wako form 1. Nikiwa nimekaa sebuleni na mke wangu, simu yangu iliita, kuipokea kutazama ilikuwa namba ngeni. Nikaipokea, nilipopokea ilikuwa mke wa rafiki yangu. Alikuwa analia sana, akasema mwenzio kapata ajali mbaya ya gari, yupo ICU. Nilimweleza mke wangu, alishtuka sana kupita maelezo, na sababu kubwa ni kwamba amekuwa rafiki zaidi ya ndugu yangu. Tulienda hospitali nikiwa na huzuni sana. Mke wangu alikuwa analia akimuonea huruma shemeji yake, yani rafiki yangu, huku akisema anamuonea huruma mke wa rafiki yangu kwa sababu hawana hata mtoto mmoja maskini. Tulifika hospitali tukapambana tulipoweza kusaidia kupata dawa zote zilizohitajika. Baada ya siku 4 alitolewa ICU na akaa katika odi ya kawaida akiendelea kujitibu. Mungu alibariki, takribani mwezi kama na wiki 2 alitoka hospitali na afya yake ilikuwa imerudi vizuri, lakini hakuwa mtu mwenye furaha kama mwanzo. Nilijua ni ugonjwa tu, lakini pia amewaza sana kuhusu biashara zake alizoziacha kwa muda mrefu bila uangalizi. Tuliendelea na maisha ya kawaida kabisa. Mungu aliendelea kutubariki. Siku moja nikiwa ofisini kwangu nilipokea barua ya wito wa mahakama. Nilifika mahakamani kuhakiki ule wito na kweli kaka Nsena ulikuwa wito wangu kabisa. Nikawaza aliyeniletea ni nani kaka yangu? Kaka Nsena, naandika kwa uchungu, aliyeniletea ni rafiki yangu mkubwa na anadai haki ya watoto wake watatu. Nilipopata taarifa ile nilishtuka sana, nikawaza sana. I say, kidogo nipoteze fahamu. Nililia kwa sauti mno. Kila mtu alinishangaa. Watu wengi walijua labda nalia kwa sababu ya kuambiwa watoto sio wa kwangu. Hapana, nilikuwa nalia huku nimeweka mikono kichwani. Shida sio watoto wangu. Shida ni kwamba imekuwaje kuwaje rafiki yangu wa pekee kipenzi kabisa azae na mke wangu? Akiwachukua watoto, nitawaeleza nini wazazi wangu? Sababu Kama kweli watapima DNA watoto watakuta ni wake kwa 100%. Nililia, nikakaa chini, nikasimama. Hili sikulitegemea kabisa. Nilinyanyua simu kwa ujasiri nikampigia rafiki yangu, wala hata kupokea simu. Alizikata simu zangu zote. Nilirudi nyumbani kama kichaa, nikamkuta mke wangu amekaa kwa wasiwasi akiwa amejiandaa na mabegi kama kuondoka. Nikamuuliza unaenda wapi? Akaanza kulia akasema aliyoyatenda hastahili kuwa hapa. Amenikosea sana. Wakati huo analia sana. Nikamwambia kwa upole, sababu ni kitu nilishakijua, lakini sikutegemea angekuwa rafiki yangu mkubwa ndo muhusika. Nikamwambia hebu anieleze ilikuwa kuwaje. Ndiyo akanieleza kwamba alipokuja kwangu kwa mara ya kwanza kunitembelea hapa kwangu, alikaa wiki nzima. Chumba kilikuwa hakipo katika mpangilio mzuri. Hivyo katika kupanga chumba vizuri ndipo alikutana na medical document zile zilizoonyesha kwamba mimi siwezi kuzalisha. Nikamuuliza yeye sio daktari alijuaje? Akasema aliomba msaada kwa rafiki yake daktari na alimsaidia sana kujua ukweli. Mke wangu akasema ile ilimpa mawazo na hasira sana. Akasema inawezekanaje mume wake anayetaka kuzaa naye watoto amfanyie unyama huu? Ndipo akamtafuta rafiki yangu kumwomba ushauri. Rafiki yangu alimwambia yeye hana hizo taarifa na hakuwahi kujua kwamba wewe kuna matatizo. Hapa na nukuu sauti ya mke wake na huyu jamaa ambaye anasimulia. Nilikuchukia sana. Anaendelea mwanamke huyu kwa ambaye ni mke wake, anaendelea kusimulia. Nilikuchukia sana, nikaona unawezaje kuniumiza na nimetoka kuumia kwa mchumba wangu kunivua nguo kazini kwa kuvisha pete mwanamke mwingine, ofisi nzima inanicheka. Leo wewe unajua kabisa huwezi kuzalisha mwanamke, unakuja kwangu kunioa tena. Mke wangu akasema rafiki yangu alimpa faraja sana, na muda mwingi wakawa wanakuwa pamoja. Alimfungulia na duka Dodoma kama zawadi ya watoto. Mimi sikumpa zawadi zaidi ya maeneo tu. Nikajikaza nikamwambia, ehe, sasa mbona unaondoka? Mke wangu akalia sana, akasema baada ya ajali ile ya rafiki yako nilijaribu kukutana naye kimwili, lakini hafanyi kazi tena. In short, maungo yake hayafanyi kazi tena. Hospitali walimweleza hataweza tena kufanya kazi maisha yake yote, yaani kifupi ajali imefanya amekuwa kama mwanaume aliyehasiwa. Hivyo ameona kwa sababu hawezi tena kuzaa, sasa anahitaji watoto wake na si kingine. Nilimsihi sana mke wangu asiondoke. Ni kweli nina makosa na nimekosa. Mke wangu akaniambia, unakumbuka kwenye mafundisho ya ndoa tuliambiwa moja ya vitu vinavyoweza kufanya ndoa kuwa batili ni kuficha masuala ya utasa. Hivyo na mimi kwangu hii ndoa ni batili kutokana na mambo ulionificha. Anaendelea, nikaona watoto. Anaendelea mke wa huyu jamaa anaendelea kusisitiza, anaendelea kusimulia, akisema
Kwani umemaliza bando langu? Umemaliza bando langu.
mke wa jamaa anaendelea kufunguka, anasema mke wangu kwenye maandalizi ya kuomba talaka, alikuwa kwenye maandalizi ya kuomba talaka, kwenye maandalizi ya kuomba talaka aondoke ndani ya ndoa. Wakati huo nilikuwa kama nimepigwa ganzi. Akaniambia pia sitakaa niwaone watoto tena. Nikamuuliza kwa nini nisiwaone watoto wangu. Mke wangu akanijibu akaniambia bila aibu kabisa, unasema watoto wako wakati unajua huwezi kuzalisha. Ilikuwa zimebaki tu wiki mbili shule zifungwe. Wazo likanijia niende shule niwachukue watoto nidanganye ya kwamba tumepata msiba wa mama yangu mzazi ili tuende kwenye msiba. Niliendelea kumbembeleza mke wangu asiondoke, lakini tayari akilini mwangu nilishasema kabisa kesho nafunga safari naelekea Arusha na watorosha watoto wangu kwa kisingizio kwamba tumepata msiba, kisha nitawapeleka nje ya nchi. Mke wangu aligoma kabisa, alikataa akaondoka na hakutaka kuchukua chochote. Aliniachia kila kitu, akaondoka na mkoba tu. Nilijipa matumaini huenda siku moja atarudi. Nilifanya utaratibu wa ndege ya kwanza kabisa kwenda Arusha. Nilienda moja kwa moja shuleni kwa watoto wangu wote walikuwa shule moja. Nilipofika shuleni ndio nilijua vita ni mbichi kabisa. Nilifika shuleni walikuwa kuanzia walinzi hadi walimu walikuwa wamenizoea sana. Nikafanya utaratibu nikaingia moja kwa moja hadi ndani kwa mkuu wa shule. Aliponiona akatabasamu kisha akanisalimia.
Nikamuuliza, mbona unatabasamu uliponiona? Mkuu wa shule akanijibu na kusema, najua hizi ni taarifa njema juu ya wanafunzi wangu wapendwa. Nilitabasamu tu. Nikamwambia mkuu wa shule, naomba niseme kwa ufupi kilichonileta. Nikamwambia nimekuja kuwachukua watoto kwenda tukazike mama yangu mzazi amefariki. Mkuu wa shule kwanza alionekana kunishangaa kama hajanielewa vizuri. Akaniuliza, unasema? Nikamwambia nimepata msiba kaka. Kabla sijamaliza akasema, sikia baba fulani. Akanitaja jina la kwanza la mtoto wangu. Akaniambia, nyie mmewahamisha watoto shule hapa kwa sababu za kiafya, ni mwezi wa 3 sasa. Akatoa faili akanionyesha. Nilijikaza sana ili kutokuonyesha kupigwa na butwaa. Nikamwambia mkuu wa shule kwamba ile shule bwana sijafurahishwa nayo kabisa kabisa, sijapenda. Lengo langu ilikuwa mkuu wa shule ataje tu angalau jina la shule ambayo watoto wangu wamepelekwa, lakini sikuweza kupata majibu. Alisema tu kwamba taarifa zote anazo academic master, anajua taarifa zote. Nilipomfuata academic master alisema faili halionekani. Nikajua tu huu ni mchezo, sitakiwi kujua lolote. Nilipoondoka shuleni pale nikiwa nimechanganyikiwa kabisa, yaani watoto wangu wapo wapi? Hawajulikani walipohamishiwa. Hili swala liliumiza akili sana. Akili ikanijia tu. Nikasema hapa inabidi nitumie busara, niongee na rafiki yangu tugawane watoto. Hapa tunafikia tamati ya sehemu hii ya tatu ya simulizi hii ya Utasa na Usaliti. Tutaendelea katika sehemu ya 4. Usisahau kuungana nasi, subscribe, comment pamoja na kushare katika YouTube channel yetu.